Kwa hiyo Fei, kama nimekuelewa vizuri, msingi wa mgogoro wako na Yanga sio maslahi ya kimkataba.
Mkataba nimefunga mimi.
Kwa hiyo huna shida na vipengele vya mkataba kwa maana ya maslahi, mshahara, kile ulichopata wakati wa kusaini signing fee, hapo pako sawa. Shida ni kwenye manyanyaso.
Mimi sina, mimi shida ipo kwenye manyanyaso.
Okay.
Sio shida ya mshahara.
Okay.
Mshahara nimefunga mimi. Si umenifahamu? Mkataba nimefunga mimi.
Mhm. Mm.
Si umenielewa vizuri? Mshahara ni wangu mimi. Lakini watu wote walikuwa hawajui mimi nachukua kiasi gani. Lakini nilikuwa napambana
Mm.
kwa jasho na damu.
Tulipozungumza na rais wa Yanga anasema ile signing fee ilikuwa ni milioni 100, na anasema kwamba alisema kwamba ingetakiwa itoke katika mafungu manne kwa miaka minne, milioni 25, 25 mpaka kumalizika.
Kwa miaka 4 ya mkataba.
Anasema ulimuomba kwamba kuna mambo unataka kuyafanya nyumbani, kwa hiyo ungetamani ile milioni 100 uipate yote kwa pamoja. Anasema nao wakafanya huruma kwa kiasi kikubwa sana, wakafanya wema wa kiasi kikubwa sana, wakakupa milioni 100 kwa pamoja.
Sio kweli.
Sio kweli?
Sio kweli. Mimi nafunga mkataba na Yanga. Nilikuwa sina msimamizi kwanza. Mkataba huu mpya. Sina msimamizi.
Aha.
Engineer Hersi anampigia simu bi mkubwa. Huyo huyo ambaye anatumia watu mtukano. Anampigia simu, anamwambia bwana sisi Fei tunataka tufunge naye mkataba. Mama akamwambia Engineer Hersi, nakuomba Fei mpe mikataba miaka hii
Miwili.
miwili. Si umenifahamu? Mpe mikataba miaka hii miwili. Engineer Hersi kwa sababu mimi mambo ya mikataba sijui, abi mkubwa kishanipigia simu akaniambia nenda Salamanda kasaini. Akanipigia simu mama, nikaenda kule. Nimewekwa pale kuanzia mchana sijui mpaka usiku, nakuja kusaini mkataba usiku saa 2. Ni mchezaji pia. Saa ngapi? Kuanzia saa mchana mpaka saa 2. Na saini mkataba mimi. Engineer Hersi anakuja kuniongezea mmoja, mimi sijui.
Mwaka.
Mwaka anaongeza tena mwingine mmoja. Yaani mimi nimezani miwili.
Kwa hiyo
Kumbe kuna mwingine?
Mm.
Sasa Fei, wewe yani mkataba ule
Mimi sijui, mimi mambo ya mikataba sijui.
Kwanza mkataba wako upo kwenye lugha gani?
Kiingereza.
Ni Kiingereza. Wewe unaweza kusoma Kiingereza vizuri.
Mimi sasa hivi nimepata wanasheria wameniambia mkataba ili ni saini.
Mm.
Kwanza niwe na uelewa mwenyewe. Nchi yangu ya Kitanzania naongea Kiswahili. Lazima unisainishe mkataba ambao mimi nauelewa na maandishi yake naelewa mle ndani ya Kiswahili.
Mm. Kwa siku hiyo Fei, ulipokwenda kusaini mkataba ulikuwa peke yako?
Peke yangu.
Huna mtu?
Sina mtu. Alikuwa Engineer Hersi, alikuwa Simon, alikuwa Arafati, alikuwa na mdhamini.
Mm. Mkataba uko kwa lugha ya Kiingereza.
Kiingereza.
Wewe hujui Kiingereza.
Sijui Kiingereza.
Lakini umeshaichezea timu.
Lakini nimeshaichezea timu.
Umeshatoka nayo huko ulikotoka.
Ndio.
Mm.
Unakuwa unapokuja kwenye huu mkataba wa pili wewe sio mgeni na Yanga.
Ndio.
Na wale si watu wabaya.
Ndio, nikaona hawezi kufanya
Si ndio?
Mm.
kitu kingine chochote kibaya. Nisaini mkataba.
Ukawa naamini kwamba hii kitu itakuwa iko sawa.
Itakuwa iko sawa.
Kwa hiyo kosa ambalo leo unaliona ni kwamba wewe wakati una sign ulikuwa unajua una sign mkataba wa miaka miwili.
Miwili.
Mm.
Kumbe katika ule mkataba umewekwa miaka 3.
Mitatu.
Mm. Mbona tunakuja hapo sasa?
Tukirudi kwenye tukirudi kwenye swali ambalo tumemuuliza, amesema sio kweli kwamba ile signing fee alipewa zote ya miaka 4 kwamba milioni 100.
Mm.
It's not true. Ulipewa vipi?
Na saini ule mkataba wakanitilia milioni 10. Pap kunitilia milioni 10, bi mkubwa akanipigia simu, vipi ushakutilia pesa zako zote? Nikamwambia mimi nimeona milioni 10. Umenifahamu? Bi mkubwa akawapigia simu kina Engineer Hersi, akawampokelea simu. Anapiga simu apokee. Anambia Fei mwanangu hawanipokelei. Nikawapigia mie hawanipokelei. Kwa sababu ndio saini, hawanipokelei. Nikasema wacha nistahimili, nikastahimili. Saini fee yangu mimi inalipwa mpaka kugombana nao. Kumpigia simu, kutuma message za vitisho. Umenifahamu? Mezi kani pesa zangu msinipe, mnipe hivi, sijui vile. Yaani mpaka Bimasa nao wapush tugombane ndio pesa yangu wakanitilia nusu. Tena hiyo wananipoza wanaendelea nusu.
Baada ya 10 wakaongeza ngapi?
20. Umenifahamu?
Bado 70 hapo.
Kwa hiyo mpaka inafika miezi 4, miezi 5, sometimes unaweza kufika hata nusu msimu, mzigo mwingine tena ndo unaingia. Si makubaliano ndio kubaliana, lakini sasa mimi sijui kama katika mkataba umeandika tutakulipa kwa mafungu mafungu.
Sijui kwa sababu Kiingereza sijui. Nimeenda kusaini mwenyewe peke yangu nikiwa.
Sasa kwa hiyo
Fei, kuna vitu gani vya, kuna swali la msingi samani Feti.
ngoja, kwa hiyo ngoja tu hapo. Kwa hiyo ile pamoja na kwamba milioni 10 mara ya kwanza ukachukua, then ukaja ukachukua 20, baada ya muda ukaja chukua, ilikuwa ndani ya mwaka mmoja ilitimia milioni 100?
Sio mwaka mmoja. Sio mwaka mmoja.
Ni zaidi au chini?
Kama miaka 2 ilikuwa ishapita tena.
Ah, ni miaka 2.
Yani mpaka tugombane. Tugombane fujo hivi ndo mzigo unaingia. Tugombane fujo mzigo unaingia.
Ndio mia inakamilika
Ndio kama inakamilika.
Ndo mia ikaja kupatikana.
Ndio kaja kapatikana 100 pa.
Fei, kama nimekuelewa vizuri, sawa? Kuna mambo ambayo kuna mtazama Fei kwa mujibu wa maelezo yako, namtazama Fei Toto ambaye hana uelewa mzuri wa kimkataba wakati anapokwenda kusaini. Lugha ambayo imetumika sio rafiki sana kwa Fei Toto, lakini kuna vitu ambavyo kichwani anaamini kwamba ndivyo vilivyowekwa pale kwenye mkataba, kwa sababu mlishazungumza.
Sio rafiki sana. Kwa sababu tulikuwa tushaongea. Tushazungumza na nimeunganishwa mimi, Engineer Hersi na bi mkubwa.
Okay.
kuhusu miaka 2
Miaka 2.
Najaribu kuichambua hii alafu sasa twende pamoja. Sehemu nitakapotoka nje utanisahihisha. Kwa hiyo moja, umekwenda na picha ya kwamba una saini mkataba wa miaka 2.
Miwili.
Lakini kimsingi ulichosaini ni mkataba wa miaka 3.
Tatu.
La kwanza.
La kwanza.
La pili, umesaini ukiwa na uelewa wa kwamba milioni 100 kama signing fee ni pesa ambayo italipwa
italipwa mara moja,
Kwa maana yes.
kwa mkupuo mmoja. Lakini
ambayo lakini sio utaratibu.
Sio tulivyokubaliana.
Wewe uliomba
Yaani mimi tulivyokubaliana mimi unanipa mzigo wangu wote cash.
Kwenye
mlivyokubaliana.
Tulivyokubaliana kwenye mazungumzo yetu kati ya mimi, bi mkubwa na Engineer Hersi.
mazungumzo kwamba hiyo milioni 100 inakuja kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Kumbe kwenye mkataba ilikuwaje? Kwa sababu najua baadaye walikuja wanasheria kukufafanulia.
Ndio wamekuja kunifafanulia tena wakaniambia bwana, kumbe mzigo wako unataka ulipwe kwa mafungu mafungu.
25, 25.
Kwenye mkataba inasema,
Kwenye mkataba nini hivyo?
haikuandikwa.
Lakini wao ndio walikuwa wanaongea.
Tutarudi. Yani vuteni pumzi, tutarudi na meseji zako utarudi kuzisoma kupitia 0759956840. Naona kuna meseji nyingi sana kupitia YouTube pia.
Ngoja.
Tajitahidi sana niweze kuzipitia. Tuko live kupitia YouTube. Kama hauijui, search Clouds Media.
Ya tiba hapa.
Ukisearch Clouds Media utatukuta hapo. Good morning, hii ni Power Breakfast kutoka Zanzibar.